Twende kwenye kaunti ya Meru. Takriban wawakilishi wa wadi 15 wa bunge la kaunti ya Meru wamejitenga na mswada wa kumtimua gavana Kawira Mwangaza mamlakani. Wawakilishi hao wa vyama mbalimbali wamesema kuwa hawafahamu hoja ya kumng'oa madarakani gavana Kawira, lakini watapiga kura ya kuupinga mswada kwenye bunge hilo. Misimamo yao inajiri siku chache tu baada ya madiwani 33 kutangaza kuondoa uungaji mkono wao kwa gavana huyo na hatimaye kutaka atimuliwe. Kwa upande wake, gavana Mwangaza anasema ni wajibu wa viongozi wote katika kaunti hiyo kutopigana ila kujumuika pamoja na kuwafanyia kazi wananchi. Mswada wa kumuondoa Kawira madarakani unatarajiwa kuwasilishwa bungeni baada ya wiki mbili, huku baadhi ya viongozi wakuu serikalini akiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua wakijitenga na siasa za uongozi wa kaunti hiyo ya Meru.
Sisi gavana wetu tumemshikilia. Ile motion inaletwa, sisi hatujawahi ona. Ile motion inaletwa assembly hatujawahi ona na tunaambiwa tusaini. Wewe utasaini kitu ambao hawajaona? Ya kwanza ndio ilikuwa yetu na tulikubaliana na mama na hakuna vita. Na wale wanatumia wana njia mbaya watatukuta, tuko hapo. Si ndio?
Ajue kutoka leo, kutoka 2022 mpaka 2032, Queen Pin wa Meru ni Honorable Governor Kawira Mwangaza. So mambo ya Meru, mambo ya Kingpin yalibadilika, tuko na Queen Pin.
Lazima kila kiongozi, kama tutapeana freedom kwa watu wetu, tutagharamika. Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigharimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 230,000 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura.